Wabunge, meanwhile Zari is trying to prove something to us kwamba yeye ndiye the favorite baby mama kwake Diamond Platnumz na the chosen one, kwa sababu ndo amepewa kila kitu anachokitaka anytime. Sasa pia Tanasha Donna Oketch also shared her side of story kwamba she doesn't need any top up kutoka kwa mtu yeyote yule ili kuachieve ndoto zake and she can do anything on her own. Yes, nasema hivi kwa sababu kwenye birthday yake yeye Tanasha Donna amezawadiwa gari mpya kabisa aina ya Mercedes Benz new model kabisa ambayo inagharimu zaidi ya dola za Kimarekani 300,000 sawasawa na milioni zaidi ya 600 za Kitanzania. So mnaweza mkaona kwa kiasi gani yeye hahitaji top up kutoka kwa mtu yeyote ili kuwa na gari ya ndoto yake. While Zari akishare na sisi kwamba ana furaha, Diamond Platnumz ameweza kumtop up kiasi fulani cha pesa ili kutimiza ndoto yake ya kununua Bentley. Tanasha amemwonyesha kwamba yeye hahitaji top up ili kutimiza ndoto yake na anaweza kuipata hiyo ndinga bila ya msaada wa Diamond Platnumz. Kama mnakumbuka, Zari amechonga sana baada ya kununua Bentley. She even used Tiffah kwamba amshukuru baba yake kwa kumpa mama yake pesa ya kununua hiyo ndinga. Na mbaya zaidi pia tuliweza kumwona ameingia live na kurusha mawe ya gizani kwenda kwa Tanasha Donna Oketch akidai kwamba Tanasha alionana na Diamond Platnumz siku ya kwanza, akalaiki picha za kwake, baadaye wakakutana DM siku ya tatu, wakakutana siku ya nne, wakalala pamoja. Baada ya wiki tayari Tanasha akahama rasmi kutoka Kenya na kuja Tanzania. Kaongea vitu vingi sana japo hakumtaja exactly Tanasha, lakini watu wengi wamedai kwamba yale madongo yalikuwa yanaenda kwa Tanasha kwa sababu ndo kilichotokea kati ya Tanasha na Diamond Platnumz. Lakini pia kuna wengine wanasema anaona ya wenzie tu, ya kwake ameyasahau, kwa sababu yeye pia amekutana na Diamond Platnumz kwenye ndege na baada ya hapo tayari mapenzi yakashamiri na akaweza kuiacha familia yake South Africa na kuja kuishi na Diamond Platnumz hapa TZ. So wote wapo kwenye same page, japo yeye anataka kujitoa kwenye hii page, lakini Tanasha amegoma kabisa kumpa airtime Zari na amemuonesha kwamba she can stand on her own na hahitaji msaada wa Diamond Platnumz ili kuachieve chochote kile ambacho anaweza kukipata maishani mwake, na ameweza kushare na sisi ndinga yake mpya aina ya Mercedes Benz ambayo amezawadiwa siku ya birthday yake. Hatujajua ni nani exactly amemzawadia hii ndinga, lakini tetesi za chini ya kapeti zinazoendelea kusambaa inasemekana ni yule yule kazi ni ya kwake Jamal Gaddafi ameweza kusababisha furaha ya Tanasha Donna Oketch ambaye kwa hivi sasa anaonekana kushaini na kuto kuteteleka hata kidogo, kwa sababu daily anapata kila kitu ambacho anakitaka kwa muda ambao anautaka na sio top up, yani anaalamiwa full support, yani kuanzia mwanzo mpaka mwisho anapewa kila kitu, tofauti na wengine ni top up tu, lakini wanachonga sana na kujikuta wao ndo favorite baby mamas wa Diamond Platnumz na vitu kama hizo. Of course, mastori yamekuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili sakata ambavyo linakwenda, na sisi tunaendelea kufuatilia zaidi kuweza kujua ni kitu gani hasa kinaendelea chini ya kapeti, na mtakuwa wa kwanza kabisa kuzipata update hapa hapa. So stick na sisi kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu zitakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out. Bye bye.